Wa Mungu, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu sana sana kwa vile ambavyo nimesaidika. Ni binti mdogo lakini nimesaidika mambo mengi mengi mengi. Cha kwanza nilikuwa ni klipu nyingi nimeweza kutoa, nimeweza eleza kwamba nilikuwaje na sasa nipoje. Nilikuwa ni binti ambaye navaa hovyo sana, lakini ukiangalia ni mdogo. Namshukuru Mungu sana kupitia injili ya Baba Mchungaji Mbarikiwa anavyotufundisha na malezi ambayo anatulea, tunajikuta tunaishi kwa raha na tunakuwa ni kivutio kwa wengi. Wengi wanatamani kuishi maisha ambayo tunaishi sisi. Ukiangalia mimi ni binti mpya mpya, yaani nikizungumzia binti mpya nadhani wengi watakuwa wanaelewa, lakini pasipo ibada, pasipo elimu hizi nisingeweza kuwa hivyo, na mimi ningekuwa nimechezewa tu kama wanaume wengi, mabinti wengine, lakini kupitia injili ya Mbarikiwa, injili ya Baba, naam, injili ya Baba anatufundisha kwamba yani thamani ya binti au thamani ya kijana ni kuwa vile alivyoumbwa, sio anachezewa leo yupo na huyu, kesho yupo na huyu.
Ungekuwa mwanamke sio binti.
Mimi namshukuru Mungu sana sana. Katika familia yetu mimi ni binti ambaye hata wazazi wangu kwa sasa wananifurahia kwa sababu ukiangalia wadogo zangu ni wadogo, lakini saizi ni wazinzi, mwingine ni mjamzito, lakini mimi nisingeweza kuepukana na vitu kama hivyo, lakini ni kupitia injili ya Baba mtumishi wa Mungu Mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Ninamshukuru Mungu sana sana. Tunawakaribisha katika ibada ya leo, hata kambini hapa karibia tuna kongamano. Karibuni sana muweze kujifunza na kupata elimu ambazo tunaweza tukazipata ambazo zinatusaidia sisi na hata watu wengine pia wengi waliopo hapa. Karibuni sana sana sana. Tunajifunza mengi, sio tu labda binti kuishi hivyo hivyo, yani mazingira mengi unajifunza, hata usafi wa mwili, kuoga, kusafisha mazingira, yani vitu vingi sana tunajifunza.
Kufyatua majani kwa wakati.
Naam, ukiangalia hivyo hata wazazi wetu walikuwa hawana uwezo wa kutufundisha, lakini Baba anatufundisha yani hata kufua nguo za ndani, yani ni vitu vingi tunajifunza.
Kweli.
Karibuni nanyi pia muweze kufaidika kujifunza na elimu ambazo tunajifunza. Amen, amen. Namshukuru Mungu sana kupitia hizi elimu, maanake mimi hata mama hakuweza kunifundisha, yani kwa sielewi chochote. Nimejifunza hapa hata yani kila siku uoge ufue nguo za ndani, yani kila siku nimejifunza hapa. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana sana. Haikuwa rahisi, haikuwa vyepesi. Yani mimi nikaa naona sasa nani ananiona? Navaa siku mbili nguo za ndani haijafuliwa wala ni navaa siku mbili, sasa nani ananiona?
Wiki wiki.
Namshukuru Mungu sana sana. Lakini unakuta huko makanisa mengine yani wao ni kawaida, yani ni maisha, lakini kumbe sio maisha haya ya kuwa unafanya ibada lakini unakuwa vitu vingi upo ovyo, ni mchafu mchafu, nguo za ndani ufui, meno usugui. Lakini sisi hapa tunamshukuru Mungu sana sana. Yaani sijui tuzungumze mangapi, ni mengi sana. Ukiangalia hata hususan upande wa kazi, tunasimamiwa sana sana kufanya kazi za mikono. Muda mwingine mama analazimika hata akiona unafanya kazi lakini matokeo hayaonekani, analazimika hata kiasi cha pesa kidogo awe anakushikia ili tu walau usije ukamlemea mtu yoyote. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo tunajifunza. Namshukuru Mungu sana sana. Ameni, ameni, ameni.
Amen.